Kwa majina anaitwa Rosalina Robert, ni katibu Wizara ya Elimu STEMUKO. Tuko hapa mbele yenu kuzungumzia zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo sisi kama wanafunzi wa chuo cha STEMUKO tunavyojikinga kuhusiana na hili swala la COVID-19. Kwa sisi kama STEMUKO, kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, tumehakikisha ya kwamba kila eneo ambalo linatuzunguka sisi hapa chuoni kuna maji tiririka, kuna sabuni pia zinapatikana. Na pia tumehakikisha kwamba kila mwanafunzi hawezi kuingia humu ndani pasipo kuvaa barakoa na pasipo kunawa pale getini. Nadhani nyinyi wenyewe mmeona pale kuna maji tiririka na sabuni. Pia kitu kingine tumejitahidi kuweka mabango kila eneo ambalo linafikika kwa urahisi, wanafunzi waweze kusoma jinsi ya kujikinga na masuala ya hili gonjwa la COVID-19. Pia vile vile madarasani, unajua sisi ni level ya chuo, madarasani tumezingatia ile social distance ya kwamba tunahakikisha kila mwanafunzi anakaa mita 1 mpaka kumfikia mwenzie ili tuweze kupunguza ule msongamano kwa madarasani. Pia kitu kingine ambacho tunasisitiza sana sana kwa madarasa yetu na wanafunzi wote wa STEMUKO hapa ni kwamba tunaepuka ile misongamano isiyo ya lazima. Hicho kitu ni kitu ambacho pia tumekuwa tunakiepuka kwa maeneo ya hapa chuoni. Ndio kwa jinsi ambavyo tunajikinga, lakini pia bado tunaendelea kufuata sheria zote ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya.
Mimi ni Fabian Kadama, mimi ni in charge wa sehemu hii ya library. Na sisi kama tuna kutokana na hali halisi ya mambo ya COVID-19 ni kwamba badala ya watu kukaa wanne, sasa wanakaa wawili tu kwenye benchi moja. Sasa bahati mbaya kwa leo mmekuta kwamba wanafunzi wenyewe hawajafika sana, lakini na masomo sasa hivi yashaanza tayari. Wanajaa baada ya kupewa kazi nyingi na walimu, ndio wanaanza kutumia hizo machapisho, yani vitabu. Kwa hiyo tumejiganga katika hilo na sisi, kwa sababu tunaisaidia serikali ugonjwa huu uendelee kutokuwepo.
Mimi naitwa Profesa Method Martin Kilasara, ni mkuu wa chuo cha Stella Maris Mtwara University College ambacho ni chuo kishiriki cha Mtakatifu Agustini Mwanza, na hapa naenda kuzungumzia swala la kuwapokea wanafunzi baada ya agizo la serikali kwamba.